Baba na Baba Lewis, tuko hapo hivi hospitali. Tumesikia Lewis anafaa kuwe discharged. Sijui ako aje mama ukimwangalia.
Tuseme ako sawa, lakini haongei.
Haongei lakini ako sawa. So daktari anasema anafaa atoke, but kulingana na vile hali yake iko, we are trying to see maybe kama anaweza baki hapa kwanza.
Ripoti ambayo imetoka pale Kenyatta National Hospital ni kwamba Baby Lewis haongei na hatembei, but madaktari wamesema lazima akuwe discharged. So what I'm requesting from maybe wenye wanahusika, what if waambie Kenyatta National Hospital wawape barua wampeleke hospitali ingine? Hmm? Can it work, guys? Because sijui kwa nini, unajua I respect their decision. I don't know why they have decided to do so. But anyway, it's okay. Hi ladies and gentlemen, so guys, we got some breaking news from Kenyatta National Hospital. Before we go far, listen to this.
Hiyo hilo guys, Obidan hapa niko na baba na baba Lewis, tuko hapo hivi hospitali. Tumesikia Lewis anafaa kuwe discharged. Sijui ako aje mama ukimwangalia.
Tuseme ako sawa, lakini haongei.
Haongei lakini ako sawa. So daktari anasema anafaa atoke, but kulingana na vile hali yake iko, we are trying to see maybe kama anaweza baki hapa kwanza hadi aangaliwe, juu pia akisema aende home na bado aongee na kuna zile vitu kwa amewekewa, itakuwa we don't know what's going to happen, but tomorrow tuambe utaongea na daktari, we see what's going to happen. So guys, keep on praying for Lewis na mambo itakuwa sawa. So pia tulikuwa tumeambiwa waheshimiwa, kuna wale ambao walisema watakuwa wamesort kabisa, so tumetoka kwa ofisi ya finance tumwambia we cannot see tonight until tomorrow. So hizi mabills ziko hapa, kwa wale ambao walikuwa wamepledge wakasema wataclear, so we can only know that tomorrow.
So guys, mmesikia vile Obidan Dela amesema. Hey. But guys, what I can say, tusi give up kwa mbae. What I can say is, ukiona madaktari wakisema wata discharge Lewis Baraka, ujue maybe ako in good condition na sisi tunaona ni kama ako in critical condition. Maybe wamemaliza kazi yao, maybe wanaona akienda home atapona, maybe hata ashapona na sisi tunaona akiwa in critical condition. But huyu baba Lewis Baraka ndio anatutia wasiwasi akiwa na Obidan, kwa sababu ukiwaangalia wakati ambao walikuwa wana break hizo news, they were very bored and I don't know why they were like that. Walikuwa wameboeka sana. And guys, what I can request is ile nyumba yenye tulionyeshwa pale, kama ningesema hivi, kama itawezekana aki Lewis ati asiende kwa hiyo nyumba kwanza, hata afadhali atafutiwe karumu hapo kwa hiyo soko alalange, kwa sababu huyu mtoto anataka mahali pasafi, mahali pazuri, mahali anapumua vizuri, mahali hakuna baridi, kwa sababu ukiangalia ile nyumba yao ilikuwa ni nyumba ya mbao, nyumba yenye inaingiza baridi, nyumba yenye hata haina kitanda, na ukumbuke huko kwao hakuna choo na hakuna gate. So ningeomba na pia ningeomba wenye walikuwa wamesema watalipia mtoto hospitali, kama Kasongo wajitokeze na walipe, kwa sababu nimeona Obidan Dela anasema kuna ofisi zingine alienda akaambiwa agoje kwanza, wagoje mpaka leo. So leo we are still waiting for the news tuone kama wamelipa ama itaenda aje. Yes, to maybe watu wanaweza kuwa wanauliza zile 3.7 million zenye zilichangwa ziko wapi? Unajua kwanza hatuwezi clear hizo bills kwanza pale hospitali kwa sababu kuna watu walijitokeza hapo, watu na ambao ni wakubwa, wakasema they are going to cater for the bills. So ndio maana mnaona baba ya Lewis Baraka akiwa na Obidan Dela, they are just from one office to another wakitafuta hao watu, ndio kama watakataa kulipa, at least hiyo 3.7 million itatumika kulipa pale. And again, kile ambacho ningetaka kuambia baba ya Lewis Baraka ni ya kwamba nataka kumuuliza, yaani aliambiwa Yaani aliambiwa hii kansa iko stage 1, iko stage 2, ama aliambiwa iko stage ngapi ndio tuone. And again guys, kuna watu nimeona wakiambia baba ya Lewis Baraka, oh, peleka mtoto Mavueni, pelekea mtoto Pastor Ezekiel akamwombee, sijui hiyo ni mapepo, sijui alifanyiwa nini. Guys, acheni niwaambie, kuna watu wengine hawatakangi kuchanganya vitu. Unajua kama ni wewe unaweza mpeleka, lakini maybe baba ya Kwambai hataki kupeleka mtoto wake juu ako na imani mtoto wake atapona. What I'm requesting from you guys, ni tuombee huyu mtoto. Mungu mwenye alifanya Mbae alete hiyo familia yao kwa mwangaza, huyo Mungu tu ndio nataka tumlilie aponye Lewis Baraka, kwa sababu guys, madaktari wanaweza kuwa wanatibu, lakini Mungu ndio huwa anaponya. Na tukimwamini Mungu mambo yote yatawezekana. Mungu ni mwaminifu, na huyu Mungu ni ule ule tu mwenye aliponya ule mwanamke alikuwa ananyesha ama anaona damu for 12 years. There is this lady who bleeded for 12 years non-stop, na Mungu akamponya. Kuna huyu kipofu mwenye Mungu alimponya bado. Mungu wetu ni ule Mungu mwenye wakati ambao Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, alimprotect asikuliwe na hao masimba. Huyu Mungu mwenye tunaabudu ni ule Mungu mwenye wakati ambao Paulo na Sila walifungiwa pale kwenye jela, waliomba mpaka milango ikafunguka, kwa sababu walikuwa na imani ya kwamba Mungu aliye mbinguni ni Mungu mwaminifu mwenye anasikianga maombi ya kila mmoja, mwenye anasikianga kilio cha kila mmoja. Kwa hivyo kile ambacho ninawaomba ni kila mtu aende mbele za Mwenyezi Mungu amwambie neno kuhusu Lewis Baraka, na nina imani ya kwamba huyu mtoto atapona katika jina la Yesu. Huyu mtoto atapona na atakuwa a great, atakuwa mtoto, yani sijui niseme nini. Mungu mwenye tu alionekania Mbae ataonekania Lewis Baraka. Lewis Baraka atapona. Na nataka kuambia baba ya Lewis Baraka, wacha kuboeka. Najua umeshachoka. Najua unajiuliza why you. Lakini Mungu ako na sababu kwa nini wewe. Kwa nini unaishi hayo maisha ya ufukara, na kwa nini mtoto wako ndio alishikwa tu na kansa ya throat cancer. Mungu ako na sababu. Mungu ndio anakuwekanga in a such situation aone vile utabehave. Baba ya Lewis Baraka, worry not because God is working on it. Okay? Mungu atakupigania. Mungu wetu ni Mungu mwenye huwa ananyeshea mvua wale watu wabaya na wale watu wazuri. Na wale wenye wanahusika na financial maybe advisors wa hawa wazazi, mutumie hizo pesa vizuri. Ile kitu ya maana ni mujengee huyo mtoto au watoto, kwa sababu walipewa shamba na jirani yao. Jengeni tu hapo kwa huyo jirani, muwajengee. Kama sio hivyo, lakini 3.7 haiwezi nunua ni nini? Haiwezi nunua nyumba. Okay, inaweza nunua, lakini unaona sasa wakiamua kununua nyumba yenye iko ready, sasa hawatabaki na kitu, na maybe Wakenya wanaweza kosa kuchanga tena. So what I'm requesting, unajua wanaweza tafuta hata mahali wanunue pa 1 million ama mahali pa 1.2, alafu wajenge. Kujenga hata wanaweza tumia hata 1 million, bora wasijenge kinyumba kikubwa. Yaani wenye wanahusika na hizo pesa muangalie tu, mutumie hizo pesa vizuri. Msifanye kama Ikomi TV, nasikia alikimbia na pesa ya Jackson Tito. So by the blood of Jesus Christ we are healed. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Hilo jina Jina Yesu linaponya. Hilo jina, jina Yesu nina nena nina na mnakumbuka hiyo wimbo ya Ezekiel, jina Yesu lina nguvu. Kwa hivyo tuombee baby Lewis Baraka, kwa sababu madaktari wamesema he must be discharged, lakini haongei na hatembei, but wakasema he must be discharged.